Naam, tumerejea mdau wa Clouds TV. Karibu sana, tuendelee mbele hadi pale saa 4 kamili za asubuhi. Hii ni Clouds 360. Jina langu naitwa PJ Paul James. Sambamba nami niko naye mwenzangu Sam Sasali. Lakini ni majuzi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipokuwa katika ziara yake mkoani Arusha, alizungumzia tatizo zima la masuala ya lishe na akagusia kuhusiana na viriba tumbo. Sasa viriba tumbo au kiriba tumbo ni kitu gani? Lakini hii yote inaangukia chini ya mwamvuli wa lishe. Sasa katika siku ya leo tukasema hapana, tukumbushane na kipindi hiki ambacho kidogo hali ya mvua iko vizuri, baadhi ya maeneo watu wanalima vizuri, lakini pia ukumbuke kwamba wakati wa baridi watu wanagonga sana, wanakula sana. Sasa unakula kitu gani? Unakula kushiba au unakula kutengeneza afya ya mwili? Maana yake unaweza kusema ukapiga ugali mkubwa watu wawili kilo moja, alafu na mboga nyingi tu za kutosha, lakini si ajabu katika ule ugali basi umeingiza kiasi kidogo sana cha mahitaji maalum ya mwili wako. Mwili unahitaji kitu gani? Unahitaji kushiba tu au unahitaji virutubisho? Sasa tukasema hapana, tumtafute mtaalamu daktari wa masuala ya lishe, na bahati nzuri tukawa tumefanikiwa na kumpata ndugu yetu Dr. Maduhu Mashini ambaye yeye ni clinical, wanasema ni dietitian and researcher, kimaanisha ni mtu wa masuala ya lishe lakini pia mtafiti katika masuala hayo. Tuwe naye hapa tuweze kutupitisha, basi itakuwa ni kwa faida yetu wote kuweza kujua ni aina gani ya mlo tunatakiwa tuupate, aidha ni asubuhi, mchana au nyakati za usiku. Karibu sana dokta.
Nashukuru.
Nitakuwa nimepatia kukuita dokta.
Hapana, mimi ni mtaalamu wa tiba na lishe.
Wewe ni mtaalamu, sawa. Tuko na mtaalamu kama alivyotusaisha, mtaalamu ndugu yetu ambaye tutakuwa naye hapa, Maduhu Mashini, mtaalamu wa masuala ya lishe. Karibu sana.
Nashukuru mtangazaji. Kwa majina naitwa Maduhu Mashini, ni mtaalamu wa tiba na lishe kitengo cha figo hospitali ya Taifa Muhimbili. Pia na ni mtafiti kwa upande wa masuala ya lishe kwa ujumla. Nimefurahi kupata mwaliko kama huu wa kuweza kutoa elimu kuhusu masuala ya kiriba tumbo mnayoita, ambayo tunaita kwa kilugha ya Kiingereza ndio tunaita obesity au uzito uliokuwa mkubwa. Ndio changamoto tulionayo sasa hivi kwa duniani kote. Yeah.
Sawa, hebu tuanzie na hapo kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu majuzi jijini Arusha. Nafikiri kwa sababu wewe ni mtaalamu ulifuatilia masuala na si ajabu ulikuwepo. Kiriba tumbo ni nini?
Kiujumla kiriba tumbo kwa wanavyoeleza katika shirika la dunia la afya linasema kiriba tumbo ni ule kwamba unakuwa na ule uzito mkubwa ambao ni kuanzia ambapo tunaita body mass index kuanzia 29 au 30 mpaka 40 na kuendelea. Lakini kuna uzito uliozidi ambao tunaanzia 25 mpaka 29.9 ndio ule uzito, ndio uzito mkubwa. Lakini uzito uliozidi sasa ndio kiriba tumbo ambao tunaita obesity, ni pale kuanzia BMI au basal metabolic index kuanzia 30 na kuendelea. Hiyo ndio tunaita kiriba tumbo. Na hiyo sana sana sasa hivi unapoona mtu ana kiriba tumbo ni ile kwamba unaona tumbo limekuwa kubwa, ni changamoto ndio tunayoikuta hiyo, kwa ndio unaweza kusema ana kiriba tumbo. Au ukimpima uzito wake, uwiano kati ya uzito na urefu inakachoonekana kuanzia 30 na kuendelea, ndio tunaita mtu yuko kwenye kiriba tumbo.
Katika hali ya kawaida tu, mtaalamu Mashini Maduhu, kuna mtu unaweza kumkuta ni mtu ambaye ana kitambi chake tu cha maana tu, kitambi cha maana na kapiga na tai yake, lakini mguu ni mwembamba sana. Huu ni uwiano ambao pia upo kitaalamu au na lenyewe linaonekana ni tatizo, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu ambaye ni mnene, naweza nikazungumza hivyo, na afya yake ni njema tu, kwamba kutambua kiriba tumbo pengine pia inatokana na ile proportion ya mwili wenyewe ulivyo, kwamba ni mtu ambaye unaona kabisa tumbo limetangulia, lakini ukiangalia viungo vyake vingine vya mwili haviko sawa sawa na tumbo, au ikoje?
Okay. Kama unavyosema kwamba kiriba tumbo toka tunapima uzito wote, na uzito lazima tunaanzia kwenye nyayo kule mpaka kichwani huku ndio tunabeba ule uzito wake kwa ujumla. Kiwepo hata unachoona kwamba tumbo limekuwa kubwa, lazima inachukua capacity au uwiano wote wa uzito wake mkubwa kwa ujumla. Sio kwamba huku kwamba mwembamba, tunachukua ratio yote nzima ya mwili wake mzima. Ndio nikishaonyesha kwamba ule uwiano kati ya uzito wake na urefu wake ikinipa 30 na kuendelea, ndio nasema kwamba huyu mtu ana kiriba tumbo au ni obesity. Lakini hizo zote zinatofautiana. Sasa kuna ile ambayo inazidi kuanzia 35 mpaka zaidi ya hapo, ndio unaona huyu ndo amezidi sasa, ndio kiriba tumbo kilichokithiri sasa.
Okay.
Lakini yule ambaye ana uzito wa kawaida ambao kwamba unaanzia kuanzia 25 hapa mpaka 29.9 Hiyo ndio tunaita overweight au uzito uliozidi kidogo.
Mm.
Lakini kikawaida binadamu tunatakiwa tuwe na uzito ambao uwiano wetu wa uzito na urefu kuanzia 18.5 mpaka 24.9. Hiyo ndio inatakiwa tuwe na ratio kama hiyo sasa kwa watu wazima, lakini kwa watoto chini ya miaka 5 hapa tunaita kwenye standard deviation sasa kwamba unakuwa na +2.
Mm. Sawa.
Lakini pia anapokuwa na uzito uliokithiri sasa ambao ni kiriba tumbo kwa watoto sasa hawa wako tunaita ile standard deviation au uzito ulio tofautiana na ule wa kawaida, ile kuanzia 3 plus ambao tunaita standard deviation ya 3.
Mm. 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 Sawa sawa. Kabla sijampisha mwenzangu Sam, tofauti ni ipi kati ya kiriba tumbo na kitambi?
Tunaposema kiriba tumbo nadhani ni maneno tu ambayo wanayatumia ambayo kwamba ukisema kiriba tumbo au tunaita obesity kwa lugha ya Kiingereza kama tulivyozoea kusema wewe una kitambi, una kitambi. Lakini sasa kitambi tunaposema ule uwiano sasa kati ya uzito na urefu wako ukiwa 30 na kuendelea
Mm.
kwa jinsi ya kuangalia sasa kwamba huyu uzito wake na ule uwiano kati ya uzito na urefu ukoje.
Mm.
Tukikuta sasa huko kwamba kuanzia 24, 25 hapa mpaka 29.9 hapa ndio tunasema huyu ana uzito umezidi. Lakini uliokithiri sasa au kiriba tumbo sasa ni pale anapofikisha 30 na kuendelea.
Kwa hiyo kiriba tumbo ni tatizo.
Ni tatizo kubwa sana.
Sasa kwa hiyo ndugu yangu, vipi leo unamdiskasi vipi bwana Sam? Kwa sababu hiki ni kiriba tumbo au kitambi?
Namdiskasi kwa
Kwa sababu umeshasema kiriba tumbo ni tatizo.
nikishampima kwa mfano kama mwingine unaweza ukamkuta hivi, lakini inaweza kwamba urefu wake na hicho kinachoonekana hapo inaweza ikawa kwamba yuko kwenye uzito uliozidi tu, labda yuko kwenye 29 au 28 huko.
Eh. Mm. Mm.
Lakini nikimpima na vipimo hapa akionekana kuanzia 30, naweza nika quantify sasa huyu mtu ana
Mm.
Tatizo.
kiriba tumbo kwamba ni tatizo.
Lakini kama ukimpima yuko sawa, aendelee tu na kitambi chake.
Hawezi kama akiwa na kitambi kama hivi, hawezi akawa kwamba yuko kwenye, lazima atakuwa kwenye uzito mkubwa tu.
Okay.
Maduhu, turudi kwenye hii hesabu ya 24, 29, 30.
Yeah.
Tunaipataje? Maana kuna mwananchi yuko kijijini kwetu kule akisikia 24 hawezi ni urefu jumlisha toa uzito, urefu umri au urefu 100. Yaani hesabu hii ikoje?
Hesabu hii inakuwa kama tunaita body mass index, kwamba nikichukua uzito wako ulivyo, niseme una 72, nagawa na urefu wako ambao urefu wako labda ni 160 au 130 au nagawa sasa, ambao ndio uwiano sasa huo urefu sasa tunauzidisha sasa mara mbili.
Uzito wangu niseme 72. Aha. Kwa hiyo 72 gawanya. 72 gawanya.
Kwa mfano kama 160 na ni sentimita nazidisha katika mita. Kama ni 160 nazibadili hizi sentimita nazibadilisha kuwa mita, ambayo itakuwa mita moja na sana sentimita 100.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa kama kwenye 100 pale 60 ambayo ni 1.6.
1.6.
1.6 hii nitaizidisha mara mbili sasa, 1.6 mara 1.6 inipe mita square. Kwa hiyo nitakayoipata hii ratio yangu ni uzito ambao tunakuwa kwenye kilogram tunagawa na huu urefu sasa kwenye mita square. Ndio maana ratio itakayoniletea sasa au uwiano kati ya uzito na urefu huu ambao nimeuzidisha mara mbili kwenye mita square utanipa ile ratio sasa ambayo ndio tunaita BMI sasa.
Mm. Mm.
Sasa nikikuta kwamba kuanzia 30 pale ndio unakuwa na ile tunaita kitambi kilichokithiri au kiriba tumbo sasa.
Mm. Mm.
Nikikuta chini ya 29 mpaka 25 hapa ndio uzito uliozidi. Lakini nikikuta 24 mpaka kuja 18.5 ni ule uzito ambao sasa uwiano wa uzito na urefu uko sawa. Hapo mtu naweza nikakwambia sasa wewe unaweza ukaendelea na hiyo maisha unayoishi sasa hivi ni mazuri kwa sababu uzito wako na uwiano wa urefu uko vizuri zaidi.
Na kama umepitiliza bidi ushushe uzito wako mpaka kufikia kwenye kiwango kinachohitajika.
Ya, kwa kikawaida tunachotakiwa uweze kushusha sasa, kwa sababu unapokuwa na uzito mkubwa kinachopelekea sasa uko kwenye hatari ya kupata magonjwa ambayo sio ambukizi, mojawapo kisukari, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, saratani, pressure.
Mm.
Haya ni magonjwa ambayo yanasababishwa na uzito mkubwa sasa. Ndio maana ukuta kama sasa kwa nchi zetu zinazoendelea hivi zinapata changamoto sana kutatua haya matatizo. Mtu ana tatizo la moyo akienda pale Jakaya kufanyiwa operation ni mabilioni ya hela. Mtanzania yupi ambaye anaweza akamudu hizo kazi?
Mm.
Lakini chanzo chote hiki ni uzito mkubwa. Na Watanzania wengi tunatembea, wengi wana pressure na wana uzito mkubwa pasipo kujitambua. Na hizi kama mnavyofanya hivi, sisi itatusaidia pia kupata wananchi elimu hii kuwasaidia kwamba kumbe tuko kwenye changamoto hizi.
Sasa hivi kama bima ya afya na hii inashindwa kumudu haya matatizo, mtu anatakiwa afanyiwe labda upasuaji wa figo, apandikizwe figo, hana uwezo wa hizo gharama milioni 30 na kuendelea, hana uwezo.
Kumbe alikuwa anaweza kujizuia huku mwanzoni kabisa.
Chanzo angeweza kuzuia huku, tusingeweza kupata hii changamoto. Mpaka hospitali sasa hivi Muhimbili pale tunapata wagonjwa wengi, na ukipima wagonjwa, kwa mfano tulifanyaka ile kutoa elimu ya lishe kwa wananchi wanaokuja pale Muhimbili, tukawa ukipima watu zaidi ya 10 hivi, watu 7 utakuta wana uzito mkubwa. Maana yake hawa sasa ni candidate wanaotarajiwa kupata kisukari, pressure, matatizo ya figo, matatizo ya moyo.
Mm.
Lakini kwa changamoto wanakuta ni ile tu ile maisha wanayoishi ambayo sio sahihi.
Kumekuwa na viriba tumbo vingi sana kwa kina mama, na waziri mkuu alikuwa ametaja baadhi ya mikoa, lakini mimi nimeona hapa Dar es Salaam wakina mama wanavyopambana na mazoezi, lakini bado viriba tumbo vipo tu.
Okay.
Mm.
Maana nataka kujua kuna tofauti kati ya kupungua na kukonda. Maana inaweza mtu anakonda kwa sababu anapungua. Maana kuna wengi sana hapa mjini wanajikondesha. Mwisho wa siku sio lishe. Yaani tangu asubuhi ashiria maji ya moto yenye ndimu anakunywa, ajitahidi kukonda sio kupungua. Na mwisho wa siku akipungua anajikuta ana gain tena weight kwa sababu moja ama nyingine. Maswali yangu kwenye sehemu mbili. Tofauti ya kukonda na kupungua ni ipi? La pili, kwa nini idadi ya viriba tumbo kwa kina mama vinaongezeka? Ni kwa sababu ya uzazi na kwa sababu ya vyakula, au kuna vitu ambavyo hawavifanyi ndio maana napelekea manyamanyama yanakuwa mengi?
Mm.
Nashukuru mtangazaji kwa tafiti iliyofanywa na taasisi ya Jakaya, ilifanywa 2020 na Dr. Pedro. Ilifanyika Dar es Salaam hapa maeneo ya Kinondoni na pia mikoa Kinondoni ilifanyika na Temeke ikafanyika. Alivyoangalia alichukua kama watu 600 na kuendelea. Alivyokuta asilimia kubwa, asilimia 31 ilionekana, asilimia 34 walionekana wana uzito mkubwa. 31 na kuendelea wakaonekana na uzito mkubwa ambao ni kile tumbo hiki sasa. Na asilimia kubwa ilionekana kwa kina mama, wale watu wenye age chini ya miaka 43.
Chini ya 43.
Chini ya 43 hapa ndio walikuta wana hizo changamoto.
Aha.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kipi ambacho kinapelekea kwamba wakina mama wanakuwa kwenye riski? Kinachofanyika hapa sasa ni ile ulaji unao au maisha tunayoishi haya. Mojawapo kinachopelekea uzito kuwa mkubwa ni vitu vingi. Cha kwanza ni ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye sukari nyingi, na vyakula vyenye mafuta nyingi hivi vitu vya kukaangwa kaangwa hivi. Na watu wanaokaanga hivi vyakula vingi hivi, kwa sababu kama mafuta unapoyaunguza sana kwenye moto ndio yanabadilika kuwa mabovu zaidi.
Karangiza.
Mm.
Kwa sababu yanapokuwa mabovu sasa inabidi sasa kwamba yanapoingia mwilini ndio yanachokipelekea tunapata kwamba hizi tunaita cholesterol au mafuta yanayoingia kwenye mirija ya damu sasa. Kingine kinachopelekea kuongezeka uzito, mtu muda wote anakunywa hizi fast junk food ambayo labda hizi processed food, kwa mfano hizi soda nini, unakuta vina sukari nyingi. Sukari inapoingia mwilini inakuwa inatumika. Sasa matumizi yake unakuta mtu huyu hafanyi kazi nyingi. Mwisho wa siku sasa hii package inayobaki ya sukari tunabadilisha inakuwa mafuta. Na mafuta ndio tunahifadhi sasa. Sehemu ya kuhifadhi mojawapo kwa wakina mama au sana sana kwa wanaume pia ni kwenye tumbo hapa ndio unakuta hiki tunaita kiriba tumbo sasa. Wakina mama pia wanahifadhi kwenye breast za kwenye matiti, kwenye hips na pia kwenye tumbo sasa. Lakini kiungo cha kwanza kuhifadhi mafuta ni ini. Ini likishashiba linasambaza sasa kupeleka sehemu nyingine sasa. Na sehemu nyingine inapelekwa kwenye hizo misuli sasa na kwenye ndani ya viungo vya mwili sasa, ndio kwenye tumbo sasa ndio tunaipata hiyo hifadhi.
Mm.
Sasa nataka
Sam, lakini umemwelewa mtaalamu kwamba hips ni mafuta.
nimuulize hapa, inamaanisha kitaalamu nchi inapokuwa na watu wengi wenye mahipsi ni changamoto pia ya afya inawezekana.
Ah. Mm.
Kuna utofauti hapo. Kwenye hips kinachotokea sasa hapa, kwa sababu mtu kuna ule uzito ambao kwamba tunaita ile pair ile tunaita pear au apple shape. Apple shape ilivyo kwamba inakuwa hapo kwa chini linajaa hivi. Kwa hiyo inakuwa kama tumbo hivi. Huko juu ni kidogo, hapo hapa limejaa hivi. Sasa kule kujaa kiriba tumbo kama apple vile sasa ile ndio inakuwa ni kiriba tumbo ambacho sio kizuri. Kwa sababu kinapelekea kupata hayo matatizo ya figo, matatizo ya moyo, matatizo ya sukari. Lakini kuna kile kiriba tumbo sasa unakuta kwamba tunaita pears, kwamba pears lilivyo lenyewe muundo lilivyo.
Kwa chini ndio linakuwa kubwa. Sasa ndio hii hips sasa hizi. Lakini kwako ni advantage kwa huyu mtu, hawezi kupata matatizo ya moyo na ya figo.
Na advantage.
Ana advantage anapokuwa na. Lakini challenge anayoipata sasa, hawezi kukimbia sasa kufanya mazoezi. Ndio changamoto anayoiface pale. Na hilo kwa sababu lazima mwili uhifadhi kiwango kinachotakiwa. Na unapokuwa na uzito mkubwa lazima utasikia hayo maumivu ya mgongo, kwa sababu mifupa haiwezi kubeba ule uzito tena sasa.
Mm.
Unajikuta joint zinaanza kusagika sasa. Hata kwa sababu kwamba hata kuenda kwenye mazoezi hutaweza kuperform mazoezi inavyotakiwa sasa, kwa sababu una changamoto za mifupa sasa.
Mm.
Lazima uone tena wataalamu. Kumbe shida ni ule uzito uliokuwa mkubwa, mifupa imeshindwa kuibeba, ambayo tunaita atherosclerosis. Hiyo ndio changamoto tunayoipata.
Mm. Sasa tumekuelewa vizuri.
Chakula, lifestyle, nadhani ndio changamoto kubwa tuliokuwa nayo.
Yeah.
Si, yani tafasiri niliyoipata mimi hapa, akina mama wa zamani labda kwa sababu tukichukua tukibaki kwenye utafiti wa Dr. Petro au aliofanya, akina mama wa zamani walikuwa wanakarangiza, lakini wana shughuli nyingi, kubeba kuni, kuchota maji, yani zile physical activities zilikuwepo nyingi. Wanaume kupasua kuni, kuzichanja zile, kusaidia familia pale, kulima, kutembea ilikuwa inachangia.
Kulima.
Lakini naona kuna changamoto kubwa sana ya maendeleo ambayo tubadilishia lifestyle. So siku hizi tuna wife ana dada wa kazi, akitoka pale nyumbani tu ameingia kwenye gari lake, amekuja kazini kuna kiyoyozi, amerudi, lakini akiwa kazini hapa kutoka na kazi anakula kidogo baga, pizza, nini.
Yeah.
Na sisi kweli kibongobongo mafanikio ni kuachana na matembele. Mafanikio kwetu sisi ni kuachana na matembele, ugali, kwa sababu tafasiri sasa, wewe umekuja hotelini unakula matembele, kwa sababu tunaamini kwamba ukifika hotelini unatakiwa vile ule vilivyokarangizwa.
Mm.
Mwisho wa siku hatuna self discipline ya kufanya yale maamuzi. Unadhani tunaweza kumsaidiaje mtu chakula chenye lishe? Yaani asubuhi anakula labda ale nini, mchana ale nini, na mwisho ale nini? Kwa sababu nikirudi kwenye swali kwamba nadhani hatujalijibu, kukonda na kupungua, yaani ku lose weight. Na yule mtu mwingine anajikondesha.
Okay.
Naona pale kuna changamoto nyingine kubwa sana,
Kinachotokea watu wanashindwa kujua unapokuwa na uzito mkubwa au kuanza kupungua. Tuna kitu tunakisema kwamba muda wa kula na ule nini, watu wengi hawajui.
muda wa kula na pia ule nini
Muda wa kula na ule nini, watu hawajui.
Mm.
Kuna tafiti ilifanyika Uingereza, ilikuwa inaonyesha kwamba time of eating ina uhusiano na uzito mkubwa, uhusiano kati ya muda wa kula na uzito mkubwa.
mzito wa mtu
Walichukuliwa watu 700 wakawa wanapewa kile chakula cha asubuhi kikawa kingi, kina nishati nyingi, mchana kikapewa kidogo, usiku wakapewa kidogo zaidi. Wengine wakapewa usiku kingi, ambao nishati lishe ikawa ni nyingi, mchana ikawa ni ile ile kama ambao wamepewa. Asubuhi wakapewa kidogo,
ndio ambayo zao pata jioni kwenye tafuta kwanza, wao wanapewa asubuhi
jioni ikawa tofauti, wakapewa asubuhi. Kwamba kiwango cha asubuhi wanaopewa kingi, wakaja wakapewa wao cha jioni kingi.
kidogo.
Ikuje matokeo yalivyotoka sasa, waliokuwa wanakula kile cha asubuhi kingi walionekana wana uwezo wa kupungua uzito kwa 2%, zaidi ya mara mbili ya hao waliopewa kula usiku chakula kingi. Kinachomaanisha hapa sasa, wakati unapokula asubuhi chakula ambao kifungua kinywa kina nishati lishe nyingi, ndio kinachokusababisha, kwa sababu utafanya kazi nyingi, utafanya shughuli hii na hii na hii, hutaweza kudemand chakula.
Mm.
Tofauti na mtu anasubiria kwamba usiku ndio anaenda kula chakula kingi, kwa sababu hafanyi mazoezi. Lazima hii package aliyokula sasa. Ni sawa kwamba na gari unaijaza mafuta hapo, unatoka hapa hapa, tuseme kama unatoka Muhimbili labda unakuja hapa Clouds, umeweka lita 10. Usitegemee kwamba hizo lita 10 zote zitaisha. Sana yule mtu wa usiku sasa anakula nishati lishe nyingi, mwisho wa siku hii ikiingia mwilini inalipaki.
Analipaki.
Ile packing sasa, akiamka asubuhi hataweza kusikia njaa kwa sababu ana package ipo nyingi. Muda wa kuchukua ile kifungua kinywa tena itamchukua muda tena kwa sababu bado hajasikia njaa.
Mm. Mm.
Atajikuta kupata kifungua kinywa chake labda kwenye saa 4 saa 5 baada ya kufanya vile vishughuli vyake hapa anasikia sasa hivi.
Mm.
Na kuja kula huku anakuja kula vyakula vyenye sukari nyingi, vyenye mafuta mengi, ndio inapelekea kuongezeka uzito. Tofauti na mtu anayekula ila asubuhi kifungua chake kinywa kikubwa.
Anakuwa na ile uwezo wa kufanya shughuli zake hizi, nishati yote itatumika vizuri mpaka kuja kula lunch hapa. Na anakuwa pia wanakula hizi asusa ambazo ni healthy kwao sasa. Hataweza kudemand muda wote anakula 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 anakula.
Anakula kula.
Hiyo haipo tena kwa sababu ameshashiba ile kifungua kinywa chake.
Atakuwa ni wa kudokoa.
Na kile kifungua kinywa tunashauri sana watu wajitahidi kula kuliko kuskip. Mtu unapoacha kula kifungua kinywa una probability ya asilimia kubwa kuongezeka uzito mkubwa kuliko kwamba mtu anasema kwamba asubuhi anaacha kula, anakuja kula kwenye saa 4 pale. Maana yake sasa atafanya shughuli zake hapa, atajikuta anapata njaa. Na hii mambo ya kuongezeka uzito au kupungua uzito pia yana uhusiano sana na mfumo wa homoni. Kuna homoni ambazo zinazalishwa kwa ajili ya kuongeza hamu ya kula na kuna homoni ambazo zinazalishwa kwa ajili ya kupunguza hamu ya kula. Sasa kwenye tumbo kuna homoni ambayo inazalishwa kwa wingi sasa ili kupeleka, kwa mfano kama watu wenye uzito mkubwa, inazalishwa kwa wingi wa kutamani kula vyakula vyenye sukari nyingi, vyenye mafuta mengi ili kuweza kucompensate kwamba ile njaa. Na ile sasa inatokea sasa kwamba ile asubuhi haizalishwi kwa wingi. Ile homoni ya kuongeza ile hamu ya kula unakuta ni kiasi kidogo. Usiku ndio unakuta sasa kama mtu amekaa muda mrefu bila kula, inazalishwa kwa wingi. Na utakutamani sasa wewe, kwa sababu unapokuwa na njaa sasa hapa lazima utamani kitu chenye sukari, lazima ni kitu kile cha wanga sasa, ambao utakuta ni wali mwingi, ugali mwingi, jamii ya ngano kwa wingi, utachokuta unakula hivi vyakula kwa sababu kikubwa pale sukari yako ya mwili iko chini. Na kuitibu sasa tunahitaji sukari sasa. Na utaconsume sukari nyingi ambayo sasa ndio sukari inapokula kwa wingi ndio inakuja kupeleka kuwa na uzito mkubwa. Kwa sababu utaweza tena kutamani kula hivyo vyakula vya mfano vya protini, vya mboga mboga. Hata tunapoangalia watu tunapoenda hata kwenye maharusi, kwenye ile buffet yetu ile pale, hatuwezi kuanzia kuchukua chakula huku kwenye mboga mboga, tunaanzia labda kule kwenye wali, kwenye kuna ndizi kule au kwenye chips kule, ndio tunakuja weza kwenye nyama kidogo huku kwenye mboga za kwenda kufika kwenye mboga za majani kule,
Kwenye
Sasa imejaa.
sahani ishajaa. Huna, utachukua kidogo sana kwa kusema anyway tu basi.
Ushahidi.
Lakini nataka tuanzie vice versa sasa. Uanze huku, uende kwenye huku kwenye vile vya wanga sasa.
Tuanzie kwenye mboga za majani.
Anzia kwenye mboga za majani hata umetoa kiasi gani, anza huku kwa sababu afya yako iko mikononi mwako.
Hata kama mchango wa harusi umetoa 500,000.
Maduo, unajisikiaje umeenda kwenye harusi unamwona mtu haruki lile sinia, yani anaanza pale chapati weka, sausage weka, mchuzi weka, nyama haruki.
Hakuna kuruka.
Wewe unajisikiaje kitaalamu?
Kitaalamu, kwa sababu kinachotokea pale, maana yake huyu mtu anachukua portion kubwa. Mtu anapochukua portion au kiwango kikubwa cha chakula, ana uwezekano wa kuongeza kwamba kiwango cha nishati lishe kinakuwa ni kikubwa. Mwili kwamba hifadhi yake labda ni 20%, wewe umeipa 80%, maana yake sasa 60% tutahifadhi na hatutaweza kuitumia tena sasa. Kwa hiyo ndio kinachotokea sasa mwilini. Na hii sasa inakuwa controlled na kwa mfano unapochukua chakula, mfumo wa fahamu na sensi kwamba hii ni sukari, tunahifadhi kiasi gani. Tunakuta kwamba mtu kwamba mfano anatoka kazini labda anaenda kwenye shughuli zake, wengine zikifika Ijumaa kwenye vijiwe vyao hivyo kwamba anaenda kwenye maji, kwenye pombe hizo, lazima ana consume pombe nyingi na usiku hafanyi kazi yoyote. Utajikuta pombe kwa sababu inaongeza sukari kwa wingi, kwa sababu imetengenezwa na ngano. Mwisho wa siku utajikuta umeongeza uzito.
Madu, wakati unaongelea kuhusiana na ishu ya nishati ambayo inabaki, umechukulia kwenye ule mfano wa 20% kwamba mwili unahitaji 20%.
Yeah, hiyo ni mfano.
Lakini wewe umekwenda kama Sama alivyokuuliza swali kwenye harusi, umepiga mlima wa kutosha.
Yeah, exactly.
Sasa mwili unachohitaji ni 20%.
Exactly.
60% imebaki. Hiyo ni energy, ni nishati imebaki mwilini.
Yeah.
Ina maana kwamba kesho, wiki ijayo au kesho yake, kama kuna mnuso mwingine, kuna pati nyingine, utapiga mlima kama ule ule. Ina maana ile nishati inaongezeka. Sasa swali langu ni moja. Tunaweza kufanya ulinganifu wa nishati unayozungumza pengine na transformer ambayo imeleta au imepokea umeme mkubwa kuliko capacity yake, namna gani inatokea? Ni mifano ambayo inaendana. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema kwamba pengine mwili wa binadamu nishati inavyoongezeka, ina maana kwamba kuna msukumo mkubwa sana ambao uko ndani ya mwili, unaweza kusababisha pengine hiyo mishipa ya damu pengine kupasuka au na vitu kama hivyo. Kitaalamu imekaaje?
Kitaalamu kwa mfano nishati lishe inapokuwa nyingi, mfano unapokula chakula cha wanga kwa wingi, ikishamenywa kwamba mwili unahitaji sasa sukari iweze kutumika mwilini, inapokuwa nyingi zaidi, Ndio tunaibadilisha sasa kuwa mafuta ili iweze kuhifadhiwa. Haiwezi kuhifadhiwa kama sukari ilivyo, tunahifadhi kama mafuta ambao sasa hii inaweza nikatumia siku ambazo kwamba nasikia njaa, sasa haya mafuta ndio nitaanza kuyatumia tena kama sukari. Ni kama tu friji ile kwamba umenunua vitu vya kukahifadhi kwenye friji, ukijisikia njaa ndio unaenda kuchukua kwenye friji. Ndio mwili ulivyo sasa, kwamba nimechukua kwamba sahani yangu ambayo nipo kwenye harusi sasa hapa, kwamba nimejaza kila kitu hapa, lakini kujaza huko sasa, kinachoingia mwilini sasa kiweza kutumika kwa wakati huo au kwa muda fulani, labda ni 20% kama nilivyosema. 80% hii sasa, hii 80% inayobaki hii sasa ndio tunahifadhi sasa sisi, kwamba hatuna uwezo wa kuitumikia sasa hivi au kuifanyia kazi yoyote sasa hivi, ndio tunahifadhi kama mafuta. Na kuhifadhi kwake sasa inahifadhiwa kwenye viungo huku ndani, ambao viungo sasa vina ratio yake sasa. Inapozidi sasa ndio unakuta kwamba mishipa inaanza kuwa nyembamba.
Ngomba.
Inapokuwa nyembamba hivi sasa mishipa hata ile uwezo wa kusukuma damu unakuwa ni changamoto, kwa sababu imekuwa nyembamba. Ndio unakuta mtu anapata kiharusi, anapata tatizo la moyo, anapata tatizo la figo. Tatizo la figo sasa unapelekwa na hizi shida ya sukari. Kwa sababu sasa kwamba ili rundo liloingia kwamba sukari imekuwa nyingi, kongosho inaanza kutoa insulini nyingi kuweza kusaga hii sukari sasa. Unajikuta sasa kwamba hii yenyewe pia inashindwa sasa kutoa insulini ya kutosha, imelemewa sasa.
Nimelemewa.
Tunahitaji sasa kuhifadhi sasa, tumehifadhi kwenye viungo vimejaa, kiriba tumbo kinazidi kuongezeka. Unakuta sasa mifupa yenyewe inalemewa sasa kubeba huu uzito sasa.
Uzito. Mm.
Mwisho wa siku sasa utajikuta sasa huyu mtu anapata hizi, wengine wanapata hizi tunaita mental health sasa, kwamba uzito sasa umezidi, ndio anaanza kuanza kuhangaika mazoezi, nifanye mazoezi, dieting. Na dieting wanayoifanya sasa asilimia kubwa hawafanyi inavyotakiwa. Wengi anaanza diet sasa hivi au anaanza kule kupangilia mlo sasa. Wengine sasa hivi wanafanya fasting, kutokula kabisa, anakuja kula labda mlo mmoja tu. Na mlo mmoja anakuja kula tofauti kabisa kama inavyoshauriwa kitaalamu, kwamba anakaa asubuhi anakuja kula labda mchana, au anakaa
Mm. Mm.
Makao jioni.
asubuhi anaweza akakuja kula jioni. Huu muda wote huu hapo ukiangalia huyu mtu alikuwa hali chochote, anakuja kula jioni ile kama unavyosema sahani imejaa hiyo, lakini inamsaidia
Ni vile vile tena.
Yaani anakula jioni anashiba.
Inakuwa ni vile vile tena.
kwenye kupunguza uzito. Tunachokifanya sisi sasa, kwa sababu ni mfumo wa homoni huu, kwamba ni ina sense, hizi ni taarifa kwamba sasa hivi tunahitaji hiki.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika pale anapokula hiki chakula, mtu ana fast sasa ile asubuhi. Sasa kwamba asubuhi tunaposhauri sana ale chakula cha kutosha. Na kula hivi vyakula vya kutosha sana sana hivi vya protein kama nyama, jamii ya kunde, hizi zote tunashauri kwamba mtu asubuhi apate, na kiwango cha wanga apate kiasi kidogo. Kwa mfano hizi chapati, labda ndizi, anaweza akapata kiasi kidogo sana. Hivi vyakula vya protini vinavyoingia mwilini vinapunguza zile homoni za kuchochea njaa. Na protini inapoingia mwilini inakaa muda mrefu kusagwa. Na protini inapoingia mwilini pia inachukua muda mrefu kwenye utumbo. Inapochukua muda mrefu kwenye utumbo hivyo sasa mwili utajikuta unahitaji sukari. Mwisho wa siku hii sukari sasa tunaitoa wapi sasa? Tunaanza kutoa kwenye kile kiriba tumbo sasa, au hifadhi ile sasa ya zamani sasa.
Kwenye friji sasa.
Kwenye friji sasa tunaanza kutoa ile friji sasa. Ambapo kwenye friji unapotoa ile mafuta tunaanza kuyaunguza sasa. Kuyaunguza kitaalamu tunaita lipolysis sasa, kwamba ketoni zinazalishwa sasa kuanza kutoa nishati sasa, kwamba nguvu iende kwenye ubongo kiasi fulani, hiki kiende huku, kinaanza kutoa hiyo nishati. Mwisho wa siku sasa utajikuta kwamba ngozi, kazi ya protini ni kujenga tu mwili vizuri, lakini utajikuta unapungua vizuri kuliko kusema ile kwamba mtu anafunga kabisa. Kwenye kufunga pia inasaidia sana. Kwa mfano mtu akawa anafunga kwa wiki hata mara mbili, ili inasaidia kupungua uzito vizuri, kwa sababu mwili hauna sukari. Sasa tunachukua ile friji sasa kuanza kutumia sasa, utajikuta unapungua vizuri. Lakini tunahakikisha unapofanya hivyo unakunywa maji mengi. Maji mengi pia yanapunguza sasa kupata ile dizziness kwako wewe mwenyewe, yanasaidia sasa kukubani yale mafuta sasa kwenye hizo shughuli zako unazozifanya, kwa sababu sukari ndio kile kiwango au ndio oil, au kama ni gari tunasema kwamba ndio mafuta sasa. Mwili unapohitaji yale mafuta ndio tunachokitumikia pale sasa. Kama sijaweka chochote tumboni, maana yake mwili unaanza kutumia ile sasa ile friji yangu sasa ambayo nimehifadhi sasa.
Mm. Mm. Sawa.
Turudi pale Uingereza kidogo. Time to eat kitaalamu ni saa ngapi?
Yeah, exactly.
Yaani inawezekana cha usiku nikaa nagonga saa 4 usiku, saa ngapi? Unashauri asubuhi mpaka saa ngapi ndio nimesha kunywa chai? Mchana mpaka saa ngapi nimesha kula? Maana kama unapiga saa 4 unakula chakula cha mchana saa 10, unakula cha usiku saa 6:15.
Yeah, kwa tafiti hili ilivyoonyesha sasa kwamba muda sahihi wa kula, kwa sababu huyu sasa kila kiungo cha seli mwilini kinakuwa na time au kina saa yake kabisa. Hii kwamba saa hii tunapokea sukari, tunapokea protini, tunapokea fat. Kwa hiyo muda sahihi wa kula kwa tafiti hili ilivyoonyesha itakuwa kwamba at least mtu unapoamka asubuhi kwenye saa 1 mpaka saa 2:30 hapa, hakikisha ndio unapata kifungua kinywa chako. Ambao kifungua kinywa chako lazima kiwe sasa na mlo kamili ambao tunausema, kiwe kuna protini pale, kuwe kuna madini na vitamini ambao tunasema kwamba labda tupate kwamba kwenye nyama au kwenye vitamini ambao tunaweza kupata kwenye mboga za majani au kwenye matunda pale. Kwa mfano labda uchukue kama umechukua supu yako pale, labda na chapati moja, labda una tunda moja hapa, labda una chai ya maziwa sehemu fulani, ukawa hiyo package imejaa kabisa vizuri. Asilimia kubwa ni protini tumejaza pale, wanga ni kidogo. Hizi protini kama nilivyosema awali zinakaa muda mrefu kumeng'enywa tumboni na hutasikia njaa muda wowote. Kwa hiyo unakula hiyo kuanzia asubuhi kwenye saa 1 mpaka saa 2:30 ndio inaruhusiwa kula vizuri. Ikifika sasa muda unaofuata utaanza shughuli zako hapa mchana, hapo usile kiwango kikubwa kama kile cha asubuhi. Kiwango kiwe kidogo.
Ambacho pia kina pengine protein na vitamin nyingi.
Ndio protini ziwepo nyingi, mboga za majani ziwepo za kutosha, kama matunda yawepo ya kutosha, hayo tunaruhusu kula. Unakuta mwingine anakuambia usile nyama kabisa, nyama zina mafuta. Hapana, hizi zinaenda kuzoea kwa sababu ni homoni hizi ndio zinaongeza ile satiety yako ya kupunguza kula chakula vingi vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo ikifika kwenye saa 6:30 mpaka saa 7 hapa ndio tunashauri sasa unaweza ukapata nanili lunch yako sasa. Ambao hii sasa wakati mwingine unakuta watu wako busy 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 busy, muda wa kula anakosa tena. Lakini huu wakati wa katikati hapo unaweza ukawa unakula vitu ambavyo labda kwa mfano kama hizi nuts, mfano korosho, karanga, unatafuna uko ofisini kwako.
Karanga.
Umeweka tu hata maji, hata chai ya maziwa tu ambayo tunaweka. Naweka tu hata kijiko hata kimoja tu cha sukari ambao utakuwa unatafuna hata zile karanga sasa.
Mm.
Ile inakusaidia wewe mwenyewe sasa muda wote unafeel kwamba umeshiba. Uta demand kula vyakula ambavyo vina sukari tena kuliko kukaa muda mrefu.
Mm. Mm.
Ikifika jioni hapo unatakiwa ule kiasi kidogo sana. Ndio maana wanashauri kwamba kuanzia kwenye inataima inaonyesha sasa kwamba at least sasa ukishatoka kazini ikifika saa 11 lazima pia kuna mazoezi ufanye.
Saa ngapi ngapi? Saa moja moja mbili.
Tunachoshauri sasa kwenye saa 1, saa 2 mpaka saa 3 na saa 2 mpaka saa 3 hapa kamili, hakikisha umeshapata dina yako. Lakini kuna mtaalamu mmoja wa Marekani alisema kwamba ule muda wa kula unahusiana na uzito, akatoa kabisa na usemi wake akasema kwamba breakfast eat like a king, lunch eat like a prince, dinner eat like a pauper. Akatoa usemi. Mwingine akaja 2013 sasa bwana Break, yeye ni Marekani pia, akasema kwamba in the morning eat like a king, in the evening sasa ule kama a pauper. Sasa anamaanisha nini sasa? Asubuhi hakikisha kwamba unakula chakula cha kutosha. Kama unakuwa kwa mfalme kweli unakula chakula cha uhakika sasa.
Mm.
Kama simba kweli anaenda mawindoni kweli, lazima anakula kwamba naenda kwenye shughuli zangu za kufanya vya kutosha. Unapata package ya kutosha. Usiku unakula light foods. Ambao light foods naweza nikachukua labda samaki wangu wa kuchemsha na glasi yako ya juice, au nikachukua salad ya matunda tu hapa usiku hii, nikaenda kulala.
Na unapata usingizi kabisa.
Na napata usingizi mzuri nikiamka ile asubuhi, kwa sababu sasa na feel njaa kuliko ile usiku kwamba nile chakula kingi, nikiamka asubuhi sitakuwa na njaa tena. Maana yake nitakaa muda mrefu, nitaskip sasa hii breakfast. Mwisho wa siku sasa nakuja kula chakula chenye sukari nyingi, naanza kuchukua hivi soda hapa na hapa nini na nini, au ninachukua sukari chai naweka vijiko vitatu vya sukari, kwa sababu na sukari imeshashuka iko chini sasa. Utajikuta sasa ndio naharibu hivyo vitu. Ndio inapelekea sasa uzito watu kuongezeka kwa sababu ya kula milo mingi mingi vyenye sukari nyingi, vya kukanga kwa wingi.
Mm.
Ndio changamoto tunazozipata.
Mm. Maduhu, lakini ukiangalia miaka ya nyuma nafikiri taifa hili lilikuwa lina tatizo sana la ukosefu wa vitambi au viriba tumbo. Yaani ukija kuangalia kwa watu ambao ni pengine ni wa umri wetu, wakirudisha nyuma kidogo miaka, unaona kabisa kwamba ulikuwa ukitembea barabarani ukimwona mtu ana kitambi unajua da, huyu jamaa bana ni njema huyu. Yaani sijui kama naelewa vizuri.
Yeah, naelewa.
Yaani maisha bora huyu, inaonekana labda atakuwa ni mkurugenzi somewhere hivyo. Ana atakuwa amesoma tu lazima huyu jamaa mpaka ana kitambi. Kwa sababu walikuwa ni wachache.
Yeah.
Unatushauri nini sasa kwa kipindi hiki hapa? Kwa sababu hayo uliyozungumza yote hapa ina maana ni mtu ambaye ana uwezo wa kumudu milo hiyo mitatu.
Yeah, exactly.
Labda pengine kipindi cha nyuma kidogo economy haikuwa nzuri sana, ndio maana tulikuwa tunaona wachache ambao wana miili ya aina hiyo. Kipindi hiki hapa unaona kabisa Watanzania wengi sana wanalalamikia bei ya vyakula. Yaani uwezo wa kiuchumi kama umeshuka, lakini vyakula vimepanda bei. Kwa mtu ambaye anakosa chakula sasa ambacho ni milo mitatu, pamoja na kwamba ulikuwa ume segment vizuri kwamba asubuhi piga breakfast heavy, mchana kidogo unaweza ukapiga korosho, ukapiga karanga kidogo na chai ya rangi au ya maziwa kidogo, usiku ukapiga chakula ambacho ni heavy. Sasa hivi kuna uwezekano kabisa kutokana na hali ngumu ya uchumi iliyopo, kuna familia ambazo pengine hata mlo mmoja inakuwa ni shida.
Okay.
Tutegemee nini kama taifa? Kwa sababu hapa tulikuwa tunaongelea kwamba namna ya kubalance chakula chako, kwa sababu kipo. Sasa hakipo, yani familia haiwezi kumudu kununua chakula au kumudu milo mitatu.
Yeah.
Tunategemea tatizo jingine jipya kujitokeza katika siku za mbele.
Kama nilivyosema, statistic au kwa takwimu za Tanzania sasa hivi kwenye hali ya utapiamlo chini ya watoto wa miaka 5 ni 31%. Sasa kwamba tumeingia kwamba kwenye familia kwamba chakula hakipatikani sasa, maana yake tu mzee mwenyewe anakuwa na tatizo la akili au tatizo la afya ya akili. Maana yake muda wote anawaza kwamba familia yangu nitaiendeshaje sasa, nitakula nini? Uwezo wa kufikiria mzee unapungua. Sasa maana yake hata kwenye kuzalisha au kupata mtoto mwingine sasa au kuzaa watoto au tuseme generation inayokuja sasa, maana yake sasa mama anapata ujauzito hapa. Ile lishe sasa ya mama anapokuwa mjamzito hapa ni duni. Mwisho wa siku unakuja kuzaa mtoto ambaye pia ana changamoto za nini? Za afya. Mojawapo sasa anapokuwa na uwezo wa kufikiria ni mdogo, kwa sababu hakuweza kupata lishe nzuri hapo mama alipokuwa mjamzito. Mama ana stress. Hizi stress pia anaweza kuzaliwa tu mtoto pia na uzito mdogo, ambao sasa anakuwa kwenye riski ya kupata matatizo ya moyo pia. Hiyo ndio changamoto. Pia kwenye uzalishaji hutakuwa na taifa ambao sasa lina watu wasomi tena, ambao taifa itakuwa sasa la watu ambao sasa uwezo wa kufikiria ni mdogo sasa.
Kwa sababu wana uwezo mdogo wa kufikiri.
Hata kulani rasilimali tulizonazo unajikuta ni changamoto. Mtoto yuko darasa la pili au la tatu, ukimwambia kufanya kitu fulani, uwezo wa kufikiria unakuwa ni mgumu kwa sababu hakuweza kupata lishe nzuri. Ndio maana kama sasa hivi serikali inapojitahidi kwamba tuwe na wataalamu wa lishe wengi, uweze kutoa elimu ya lishe sehemu ngazi hata ya vijijini kule, wafundishwe kwamba wanatakiwa wale nini sasa. Lengo ni kuleta kwamba kizazi chenye uelewa mzuri. Zamani kama wazee walivyokuwa wao wanakula chakula na kula, kwa mfano chukua labda Wasukuma tu. Wao kwa mfano anapokula chakula asubuhi anakula chakula kingi kabisa, ugali pale, kuna maziwa pale anakula, unaona.
Wabademi inaitwa.
Sasa anapokula chakula kingi vile anaenda kufanya kazi zipi sasa? Anaenda kulima. Amekula chakula kingi kabisa pale, tunajua amekula nishati nyingi. Sasa hii nishati anaenda kwenye shamba kuanzia saa 3 mpaka jioni. Hapa hii nishati ishatumika. Huwezi kukuta kitumbo pale sasa hata kidogo, kwa sababu package ishaisha kabisa, tushaitumia hii nguvu. Hata akija kula tena usiku ataamka tena usiku tena kwenda kufanya kazi kubwa tu. Sasa wewe uchukue kwamba like, chukua kwamba wewe kama nilivyotoa, chukua mfano tu kwamba wewe kwa mfano umekula kile kiwango cha msukuma anayekula kule kijijini, na wewe ukala hapa ukaja ofisini kukaa hapa au kufanya zile kazi zako, maana yake sasa ile hifadhi tutahifadhi tu asilimia kubwa, kwa sababu haitumiki. Huyu anaenda kuchukua jembe, anachukua jembe, analima, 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 wote pale anatumia nishati ile aliyokula ile. Mwisho wa siku huwezi kuona hizo changamoto. Na kupokuta pia hata hizi changamoto za nguvu za kiume sasa hivi ni kwa sababu ya ulaji mbovu, ambao kwa sababu vitumbo vinavyotokea hivi, ile pia inasababisha kwamba mfumo wa homoni wa kuzalisha zile tunaita testosterone hormone zinapungua, na zile muscles, zile erectile muscles pia zinapungua uwezo wake. Ndio tunapata hizo changamoto sasa za vizazi ambao vya sasa hivi ambao tulivyo navyo sasa hivi, lakini huwezi kucompare na zamani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kusahihisha tu mdau ni kwamba ishu ambayo alizungumzia Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na masuala ya lishe alitoa kule mkoani Mtwara wakati wa, kama sikosei, uzinduzi wa mbio za Mwenge.
Yeah.
Na nafikiri alizungumza kwa ukubwa wake, ambapo tafsiri yake pia ameiongezea hapa Maduhu kwamba lishe sio kushiba tu, kwamba familia imelala njaa. Hapana, tunatengeneza kizazi ambacho pia kinaweza kikafikiria vizuri. Sam, tuendelee.
Labda mimi nimalize, tutakuwa tutamaliza kutokana na muda. Kuna mtu aliye kuniambia swala la viriba tumbo kitambi ni reflection ya tatizo la afya la akili. Akaniambia ninapomuona mtu mwenye kitambi ninatafasiri kwamba mtu anashindwa kujicontrol katika ulaji wake. Anapata maagizo, anasikia lakini hayatimizi. Lakini pili, anapokuwa tayari mtu ana kitambi anakuwa more stressed kuliko mtu ambaye haina kitambi. Yaani yuko kwenye uzito unaotakiwa. Kwa sababu Huyu akiwaona wenzake wanakimbia, anaona wenzangu wanapata muda wa mazoezi, angalau wanapunguza kilo 2, mimi hizi calories nitazibani saa ngapi? Yaani anakuta hata performance yake yuko ofisini, lakini saa 11 sijaanza mazoezi. Akisikia kuna kupandisha ngazi anachoka kabla hajapanda ngazi, kwa sababu akili yake most of the time inamwambia sukari, figo, sijui nini. Kwa hiyo kuna uhusiano kwa afya ya akili na kitambi.
Uhusiano ni mkubwa sana kwenye jamii tunayozunguka nayo, kwa sababu ukiangalia tu hata nguo unazovaa wewe mwenyewe tu kwanza ni changamoto. Kama naona wenzangu kama akivaa nguo tu unakuta kwamba ambayo kwamba ana mwili mzuri, imemkaa vizuri, mwenyewe unatamani kama nini na mimi.
Imemkaa
Yaani kama mwili wangu hivi.
Kama mwili wako, hata kama mwili wangu hivi kwamba nimevaa
Hata wako Madu wewe.
kama mwili wangu.
hivi.
Wewe usirudishe nyuma hicho kitambi.
Kwa hiyo sasa anapokuwa na uzito mkubwa hivi, anapoambiwa sasa, kwa sababu ataenda hospitalini atakuwa na changamoto hizi sasa, ameambiwa uzito umekuwa mkubwa hivi. Una changamoto ya kupata pressure, una changamoto ya kupata tatizo la figo, changamoto ya kupata tatizo la moyo. Sasa anakuwa stressed sasa. Lakini mwili unamdemand kwamba tunataka chakula sisi. Umeona? Na chakula kinachodemandiwa pale sasa ni kile chenye sukari nyingi, chenye mafuta mengi, sio vile kwa mfano mboga za majani, no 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 no. No. Mwili unamforce kwamba tunahitaji sukari, tunahitaji mafuta. Sasa ile sasa inampelekea yeye mwenyewe anakuwa na stress sasa kwamba hata ule uwezo wa kukimbia hawezi tena, kwa sababu sasa joint haziwezi kumove kwa haraka, kwa speed nzuri. Lakini sasa akipewa diet kwa mfano, akutane na mtu ambaye akamwelekeza vizuri, isiwe stress. Kugain weight wakati anaongezeka uzito haukuongezeka siku moja. Hata kupungua utapungua taratibu, na siwe stress kwamba nataka nipungue haraka.
To the process.
No, ndio watu tunaita kwamba tunaita yo-yo dieting, kwamba ile unaingia kwenye kufanya upungue uzito, ukishapungua muda fulani uzito, labda useme ndani ya miezi 3 umepunguza kilo 5, labda kilo 2, unarudi kwenye yale maisha ya awali, unaongezeka tena uzito, tena unaongezeka zaidi ya hapo.
Ongeza
Sasa hiyo ndio inapelekea sasa kuwa mtu anakuwa mentally hayuko vizuri. Ni zile tu zile stress kwenye community anapoonekana yeye mwenyewe, na zile kuambiwa sasa na wataalamu huko kwenye riski ya kupata hiki kitu, na unaweza kukuta sasa ameshaanza kupata vile vitu pia. Anaona sasa hapa ni afya yangu sasa haiko vizuri hapa sasa, ni zile stress. Mental thinking capacity inapungua. Ile ability ya kuweza sasa kufanya mazoezi magumu inakuwa ni changamoto. Ndio at least Muhimbili tunajitahidi, kama una uzito kuanzia kilo 150 na kuendelea, ndio wanafanywa sasa, tunawawekea hizi nani hizi baruni ili puto sasa.
puto.
Tofauti na kwenda nchi za nje kule wanafanywa hizi tunaita bariatric surgery, wanakata utumbo kabisa, kwamba nabaki kipackage kadogo kwa kuweza kuweka tu chakula ili kuweza kupungua uzito. Lakini cha kwanza kufanya diet ni kitu kizuri kuliko hizo operation. Lakini tunaposhauri unapokuwa na uzito mkubwa, unapoona kama kuna dalili za uzito mkubwa, usisubiri mpaka uweze ukawekewe puto sasa. Jitahidi huku mwanzoni uzito ujawa mkubwa zaidi, fanya mazoezi, kula chakula ambacho ni mlo kamili ambao tunashauri mjitahidi kula. Usipendee kula vyakula ambavyo viko processed au vyenye sukari nyingi vya viwandani hivi. Hivi ndio vinavyopelekea sana uzito kuongezeka na kuleta haya maradhi ya sukari, ya pressure, ya moyo. Ndio changamoto tunayokuta. Hata mashuleni unakuta kama sasa hivi mashuleni kwa watoto unakuta hizi birthdays zinapofanyika hivi, unakuta vyakula ni pale vimejaa vitu vya viwandani tu na junk food vyenye sukari nyingi. Tunakuta hata watoto sasa wanapata sasa hivi hali ya uzito mkubwa. Mwisho wa siku hawa watoto sasa hivi kizazi kinachokuja hizi ile ability ya kufikiri inakuwa ni ndogo, kwa sababu watakuwa na matatizo ya figo, matatizo ya sukari.
Napungua.
Hospitali zetu hizi hatuna uwezo wa kuweza kumanage hizo operation kubwa hizi, kwamba wananchi tu kumudu tu gharama zenye ni changamoto. Kwa hiyo kama tukianza huko kwenye ruti huko chini, tukawa tunatoa elimu kwa wanafunzi kwenye jamii kule, inakuwa ni rahisi kuwafikia wale watu na kuwa kwamba na kizazi kinaendelea. Lakini mwingine anakuambia uzito mkubwa eti ni wa kurithi, kwamba sisi nyumbani kwetu ni wanene wote. Hii kitu unaweza ukakata off. Unene ulitoka pale, ile lifestyle ya nyumbani ilikuwaje? Mlikuwa mnakula nini? Sababu kama sisi tulizoea kwamba kama pale tunakula chakula kingi, lazima na watoto tutakula kile chakula.
Ni kweli.
Mwisho wa siku na mimi nitakuwa na uzito mkubwa.
Sawa sawa. Nafikiri kwa Mtanzania ambaye unafuatilia Clouds 360 umefaidika na mazungumzo ambayo tulikuwa tunafanya na ndugu yetu mtaalamu wa lishe Maduhu Mashini, na kuhakikisha anatupitisha katika moja ya njia ambazo tunatakiwa tuzifuate ili kuwa na afya njema. Sasa kabla ya kuondoka na kumpisha James Tupatupa, kabla ya kuondoka kwa Maduhu Mashini mtaalamu wetu, nakupa nusu dakika tu, ongea na Mtanzania kwa ajili ya afya yake katika hili somo la leo, pengine kwa kuongezea.
Cha Kuweza kuongezea hapa kama taifa kunusu kwamba tuwe na kizazi endelevu pia chenye uwezo wa kufikiria, uwezo kujenga uchumi wa taifa, lazima tuzingatie hali ya lishe. Na hali ya lishe ni mtambuko, kila sekta inahusika. Kwa mfano, kuna tafiti ilifanyika 2020 Nelson Mandela University, walifanya utafiti kwa Arusha kule, waliangalia ile kwamba hali ya utapiamlo iko wapi. Walichukua watu wanaofanya kazi benki, wanaofanya kazi Wizara ya Afya na pia walimu wenyewe. Sasa hao watu walipimwa, mwisho wa siku wajikuta kwamba watu wanaofanya kazi benki ndio walikuta na uzito mkubwa, ndio wenye viriba tumbo. Sasa maana yake hata kizazi chao sasa, ukienda kwenye ile familia utakuta tu watoto wana kiriba tumbo. Wakafuata watu ambao wanafanya kazi Wizara ya Afya hawa, na wenyewe wakuta wana utapiamlo mkubwa tu. Kwa hiyo sasa mimi ninachoshauri kwamba watu wapate ile elimu ya lishe sahihi na taifa tuinvest kwenye upande wa lishe, kwa sababu hii ndio sehemu ya kuweza kuzuia magonjwa ambayo sio ambukizi sasa, ambayo yanatia serikali sasa kwenye gharama hizi kubwa sasa za upasuaji hizi. Hospitali bado ni changa, wataalamu bado ni wachache kuhusu upande wa afya. Sasa tukiinvest huku sasa kuzuia haya maradhi kwa kupitia media kama zenu hivi, kutoa taarifa ikawafikia wananchi wengi kwamba mlo sahihi ni upi sasa, tule wakati gani, tufanye mazoezi. Kwa mfano kama mazoezi mnapofanya, mnakuwa na hizi walking group, kunakuwa na jogging club, kunakuwa na hizi kama tunavyotoa hizi elimu za lishe ambayo ni sahihi. Pia wataalamu kama vyuo vyetu viweze kuanzisha kuweza kutrain watu kule sasa, kufundisha masuala ya lishe kwa wingi kwenye jamii yetu, aweze kuwafikia watu wengi kule. Pale tutajikuta sasa kama na taarifa tutakuwa tunafanya hata tafiti sasa, inakuwa ni rahisi kupata taarifa sahihi. Sababu kama hii changamoto ya kupungua uzito, taarifa wanapata watu tofauti tofauti, wewe nafanya hivi, mimi nafanya. Kwa hiyo hatuna zile taarifa sahihi kwa mwananchi anaweza kuzipokea. Lakini tunachotakiwa kwamba serikali iweze kuinvest sana sana kwenye lishe kuanzia pale mimba inapotungwa mpaka mtu anapozeeka. Pale ndio tunaweza tukamudu changamoto za maradhi haya, au unaweza ukasema upande wa afya unaweza ukakaa vizuri. Lakini tunashauri kama taifa wanapojitahidi, kama sasa hivi elimu ya lishe inatolewa kila tarafa, kata, wataalamu wa lishe wanafika kule, lakini hakikisha kwamba ina invest sasa kwamba kwa wataalamu hawa wa lishe sasa wawepo wengi waweze kutoa elimu sahihi kwa wananchi, kuliko kutoa kwamba daktari anatoa elimu ya lishe, mtu wa maabara anatoa elimu ya lishe, mtu wa mtaani anatoa elimu ya lishe. Ndio maana tunakutana na changamoto wanaosema kwamba unga wa lishe kwa watoto. Ile sio lishe ile, amejaza ngano tu pale. Hapo ameweka kuna ulezi, kuna mtama, kuna ile sio lishe. Lishe unapenda upate mlo kamili, yani viini lishe vyote vipate. Maana pale tupate wanga pamoja na vitamini. Hiyo ndio naweza nikashauri.
Sasa kushukuru sana Maduhu.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza na Maduhu Mashini ambaye yeye ni wanasema ni dietitian. Wanasema ni clinical dietitian and researcher. Ni mtafiti lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kama nilivyokuambia pale awali, tunakushukuru sana, lakini tunakushukuru pia sababu kila siku mimi wanasema ni siku ya kujifunza, na mimi pia nimejifunza kitu na imani na wewe pia kuna vitu ambavyo umejifunza. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa naye James Tupatupa na benchi la ufundi. Hii ni Clouds 360.